Na tukiachana hayo, Mahakama Kuu imesimamisha kwa muda utekelezaji wa muundo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu.
Mtazamaji, hii ni baada ya Tume ya Haki za Kibinadamu humu nchini na walalamishi wengine watatu kuwasilisha rufaa ya kupinga muundo huo wa madai kwamba na ni kwa madai kwamba unabagua na huzingatii masuala ya kikatiba.
Jaji Chacha Mwita alizuia Wizara ya Elimu, vyuo vya umma na mashirika mbalimbali ya serikali kutekeleza muundo huo.
Mwaka mmoja tangu kuwasilishwa kwa rufaa hiyo na Tume ya Haki za Kibinadamu, Boaz Waruku na vuguvugu la elimu bora na chama cha wanafunzi, Jaji Chacha Mwita hatimaye leo alitoa maagizo ya kusitiza utekelezaji wa muundo mpya wa ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu. Walalamishi walidai kwamba agizo la rais lililofanikisha kubuniwa kwa muundo huo halikuwa halali na kwamba lilikuwa jaribio la kujitwika jukumu la bunge la kitaifa la kutunga sheria. Hali kadhalika walitaja agizo hilo kuwa la kibaguzi na linalokiuka haki ya Wakenya kutoka jamii zisizojiweza kujimudu kupata elimu. Mahakama pia ilielezwa kwamba muundo huo ulibuniwa kiholela bila kuzingatia mashauriano. Walisema vyuo vikuu vinahitajika kufuata muundo wa ulipaji karo ulioanzishwa chini ya sheria ya vyuo vikuu ya mwaka 2012. Jaji Mwita alisema kesi hiyo ilicheleweshwa kufuatia kuchelewa kwa afisi ya mwanasheria mkuu, waziri wa elimu na bodi ya usajili wa wanafunzi katika vyuo vikuu kuwasilisha stakabadhi zao. Jaji Mwita alisema kuwa maagizo haya yataendelea hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Hali kadhalika alipatia afisi ya mwanasheria mkuu, waziri wa elimu na bodi ya usajili wa wanafunzi katika vyuo vikuu muda wa siku 14 kuwasilisha majibu yao. Rais William Ruto alitangaza kuzinduliwa kwa muundo huo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu na vyuo anuai mnamo tarehe 3 mwezi Mei mwaka uliopita. Huku mahakama ikisitisha kuendelea kwa mfumo mpya wa elimu ambao umetajwa kuwa kizingiti kikuu kwa jamii maskini kupata elimu. Je, hali itakuwaje vyuoni? Ruth Wamboi nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani.